Basi tunaendelea pale tulipoishia, ni ndani ya tamthilia yako kali ya Kulfi Kumari, na katika episode zinazofuata basi tunaona mambo yanazidi kuwa ya moto, huku Skandari bado akiwa anapitia wakati mgumu sana, lakini pia pamoja na familia yake wote maisha sasa yamekuwa ni magumu kutokana na ufukara aliosababisha Mr. Jini. Sasa pale tulipoishia ndo hapo hapo tunaendelea. Tuanzie pale Skandar Singh alipewa kazi ya kuhakikisha anamuua waziri mkuu. Basi alifeli kufanya kazi hiyo, na baada ya kufeli basi wale jamaa majambazi wanaamua na kumchukua kumpeleka sehemu ya mateso makali. Basi baada ya yote hayo basi jamaa wanaamua kumpigia simu bosi wao na kumwambia kwamba sasa inakuwaje na Skandar Singh tayari ameshashindwa kufanya kazi ambayo tulikuwa tumemwagizia. Na alichofanya basi bosi anamwambia basi huyo anatakiwa kuuawa kwa sababu hatuna kazi naye tena, kama ameshindwa atakuwa amefelisha mipango yetu. Basi pale pale Skandari akiwa anasikia maneno hayo anaamua kuwaomba wale jamaa kwamba tafadhali sana jamani, nataka nitamani kwa dakika za mwisho hizi niwaone watoto wangu. Basi lakini kwa upande wa Madam Lovely mambo yanazidi kuwa ya moto. Basi anapata ishara fulani kwamba kuna sehemu anatakiwa aende. Basi Madam Lovely baada ya kupata ishara ile basi anaamua kufika sehemu ile. Anapofika sehemu ile anakutana basi kuna shamra shamra nyingi sana, lakini yeye anachotaka kukifanya pale ni kuhakikisha anapata connection na aonane na baba yake ambaye ni Mr. Chadan. Basi katika shamra shamra zile Madam Lovely anaamua kumpigia baba yake simu, lakini wakawa hawasikilizani kutokana na zile sherehe. Kuna shamra shamra nyingi, kelele ni nyingi. Kwa hiyo ikawa ni vigumu sana kwa Madam Lovely kukutana na baba yake. Lakini sasa tuende kwa upande wa Skandar Singh. Basi alipewa nafasi ya kuhakikisha jamaa alivyompa nafasi basi huku akiwa anaikoki silaha na anaiweka kabisa silence kwamba anataka amue kimya kimya bila kelele yoyote. Lakini sasa upande wa Kulfi huku yeye akiwa anatafuta msaada basi anakutana na mtu na anampa msaada, yule bodyguard anamwomba msaada. Basi upande mwingine tunaona mapolisi wako pale. Baada ya kuwaona majambazi jambazi, basi kuna mtu anapiga simu na polisi wanafika katika eneo lile, lakini wakiwa wanataka wako pale basi wanatamani kuingia ndani, lakini walinzi pale wakamwambia lolote ambalo linatokea hapa ni jukumu langu, kwa hiyo nyie haiwahusu. Lakini polisi anaambia sisi ni jukumu letu kuwalinda raia pamoja na mali zao. Basi baada ya mlinzi kusema maneno hayo, naona maafande wanaondoka baada ya kumwelewa. Lakini pale pale alikuwepo Madam Lovely. Baada ya kupita kitambaa fulani hivi akakiokota, basi Madam Lovely anaamua kukichukua na kuifunika sura yake kusudi tu asionekane na mtu yoyote. Lakini sasa kwa upande wa Kulfi kule anamwelezea mlinzi juu ya milango aliyoiona kwamba anahitaji msaada, kuna kitu anakitafuta. Basi baada ya mlinzi mmoja anapigiwa simu na kusema muda umeisha, kwa hiyo inatakiwa tuondoke. Lakini mlinzi anasema siwezi kuondoka, inabidi nimkabidhishe huyo mtoto kwa mtu na ahakikishe kwamba anampata dada yake ambaye amempoteza. Basi Kulfi wanatembea chumba hadi chumba kuhakikisha wanamtafuta Amaira, lakini pale pale Madam Lovely huku nje akawa anasikilizia. Basi walinzi akawa anapiga simu huku na kule kuhakikisha kwamba wanampata Amaira. Basi pale pale Kulfi anaambiwa, si unaona tumekagua vyumba vyote kabisa na hamna chochote ambacho tumekipata. Lakini Kulfi anasema ndio, lakini ni huku huku ndani ya hii hoteli. Lakini pale pale basi Kulfi anasikia mlinzi mmoja anaongea na kusema kwamba wale watoto wote tumewapata, kwa hiyo inabidi tuwalete wote wawili. Ina maana pale pale Kulfi anagundua kwamba basi hawa watu sio wazuri, basi anaamua kukimbia na kuondoka katika eneo hili.
Basi kwa upande turudi nyuma tumsikilize kipindi kile Skandari anakamatwa kwamba alipata nafasi ya kuongea na mke wa waziri mkuu kumwambia kwamba kuna watu wabaya sana wapo katikati yako, lakini usiwaamini sana. Basi yule mama akasema ni wakina nani, na yuko mtu namwamini ambaye ndo mlinzi wa waziri. Basi hebu ngoja nimuite tujue kuna nini kinaendelea. Lakini pale pale basi yule jamaa mpavu anatokea na kumwambia wewe kuna nini hapa? Basi pale pale ndo Skandari alikuwa ameharibu mpango na kuchukuliwa, basi akawa ametekwa. Sasa mambo yanakuwa ni mazito, lakini kwa upande wa KULFI kule basi bado yeye anafanya uchunguzi. Alirudi kwenye ile hoteli na kuhakikisha kwamba anatafuta mwenyewe na ukaguzi unaendelea kuhakikisha anampata Amaira. Basi anaendelea kumsachi ili ampate, lakini sasa kwa Skandari ndo pale alipochukuliwa na kupelekwa kwenye chumba cha mateso. Basi upande wa KULFI anakimbia kweli na waspidi kuhakikisha wale watu wanamkosa. Basi lakini katika spidi zake basi anakimbia, anaangukia kwenye mikono ya yule Mungu na anapiga magoti pale na kuhakikisha anasali. Basi na KULFI baada ya kumaliza pale anaendelea kufanya ukaguzi wa vile vyumba, anasachi huku na huko. Lakini upande wa Skandari basi amewekewa silaha kabisa, imeshakokiwa kila kitu, kilichobaki tu ni kufyatua, na tayari ameshafanya sala zake za mwisho kwamba ametayarisha roho yake kabisa kwa ajili ya kuuawa. Basi badala tu ya muda mfupi yule jamaa anataka kuchukua ile gani na kufyatua. Basi kipindi ameshika ile tiger, basi KULFI na yeye anatokea pale pale na jamaa anapiga pembeni ile risasi. Kumbe jamaa kweli alikuwa amezamiria kabisa kumuua yule Skandar Singil. Basi pale pale Skandari anaichukua nafasi hiyo hiyo anaitumia baada ya jambazi kuikosa ile risasi, anamshika na kumpiga kweli kuhakikisha anayaokoa maisha. Basi bastola pale inadondoka pembeni, basi anajitahidi, anapiga na ana hasira zimemzidi, na ameshika ile kichwa, ameshika ile stuli anataka kumpasulia kichwani, lakini pale pale KULFI anaita baba no, usifanye hivyo mzee. Basi baada ya zile Skandari kusikia zile habari kidogo moyo wake unapungua na jazba zinapungua na anaacha kweli kufanya kitendo kile. Naona alikuwa amezamiria kabisa kumuua. Basi KULFI anakumbatiana pale na mzee wake, lakini pale pale KULFI anamwambia baba nisamee, nahisi nimefanya vibaya sana kuja huko, lakini asijue tu ujio wake ndo umemuokoa Skandar. Basi pale pale KULFI na baba yake wanaamua kutoka kwenye nyumba ile, lakini kipindi wanatoka basi wale watoto akina Mati marafiki zake na KULFI basi na wenyewe ndo wanakuja. Basi pale pale watoto wanavyokuja, KULFI anawaambia imekuwaje mpaka mmefika huku, lakini wanamwambia basi unakumbuka yale mashindano tuliofanya na tukashinda, basi ndo amesababisha sisi tukafika huku, tunatakiwa tuimbe mbele ya waziri, yani wakafanya show mbele ya waziri mkuu. Basi Skandari alivyosikia hivyo hivyo basi akaona ni sawa, hakuwa na namna, kwani huko show inapoenda kufanyika ndo pale pale alipoelekezwa kwamba mauaji yanaenda kufanyika huko, na anaamini kwamba basi pale pale ndo hapo hapo Amaira atakapokuwepo.
Ni mazito.
Mambo yanazidi kuwa mazito kweli. Basi pale pale wanafanya mpango sasa wa kwenda kule, kwa sababu tayari wameshapata nafasi ya kwenda kuperform. Basi Skandari anaona kama ni njia ambayo itasababisha yeye na KULFI wakaperform, huku wakiwa wana mipango yao kuhakikisha kwamba wanampata Amaira. Basi tunaona pale na upande wa Madam Lovely na yeye anafika pale pale kwenye eneo la tukio. Basi Skandari akiwa na wale watoto Na kina Kulfi wote wanajivalia manguo fulani hivi ambayo ni ya chui chui. Lakini sasa kipindi wana perform macho yao yote wameangeza huko na kule wakiwa wanatafuta Amaira atakuwa wapi. Yani wanatamani tu waione sura ya Amaira kwamba labda watamuona kwenye tukio lile. Lakini macho yanakuwa ni mengi na watu ni wengi, basi wanakutana tena wanasema yani sijui atakuwa wapi, yani hatujampata mpaka sasa hivi. Yani ni hatari kweli kweli. Lakini sasa upande wale majambazi tunaona baada ya kupigwa pale na Skandari na kuachwa pale marafiki zake, basi wanakuja na kumuokoa. Lakini pale pale anaambia niacheni, msinishike mimi, hebu nendeni mhakikishe kwamba mnafuatilia hili jambo lisije likaja kuwa jambo lingine kama tofauti na vile tulivyopanga. Basi baada ya pale wanafika eneo ya tukio majambazi pale, lakini kwa mbali wanamuona Mr. Chada na wanaamua kumfuata. Baada ya kumfuata wanamwambia unajua mjukuu wako yuko kwenye hatari na sisi hatuna muda wa kupoteza sasa. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya kuhakikisha unaokoa maisha ya mjukuu wako ni kumuua waziri. Kwa hiyo Mr. Chada tena anapewa bastola ili amuue waziri. Basi Mr. Chada baada ya kukabidhiwa bastola anakuwa na wasiwasi, anashikwa na anatetemeka kweli, lakini anajikaza hivyo hivyo, basi anashika ile bastola anaweka mfukoni. Sasa tunajua ile ni sehemu ambayo ni public sana, ukionekana una silaha unaonekana ni mtu ajabu sana. Basi pembeni pale pale alipokuwa jambazi, basi chini pembeni yuko Mr. Skandari. Baada ya kukutanisha macho yule jamaa anagundua kama ana ishara za kumjua Mr. Skandari, lakini Mr. Skandari na yeye ameshagundua kwamba huyu sio mtu mzuri. Sasa sijui itakuwaje katika episodi inayofuata, inaonekana itakuwa ni kali zaidi. Je, Mr. Chada atafanikiwa kumuua waziri au itakuwaje? Basi Amaira pamoja na Kulfi watakuwa kwenye wakati gani, huku Amaira bado akiwa anatafuta? Je, Madam Lovely atafanikiwa kumchukua Amaira au la? Mimi na wewe hatuna la ziada, nikusihi tu uendelee kufuatilia tamthilia yako pendwa yenye burudani na kufundisha mambo mengi. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, kwani kwa kufanya hivyo basi utakuwa umejiunga na familia ya Kulfi Online TV na hautazijutia MB zako, kwani kila siku tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana. Niwage tu niwaambie bye bye.